Kwa hivyo tulizungumzia kuhusu vielezi, tukasema vielezi huelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Yaani inatujulisha zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Na tukasema kuna aina ngapi ya vielezi? Aina nne. Tukasema kuna vielezi vya wakati, vya jinsi, vya idadi na vya mahali. Kwa hivyo tulisema aina hizo nne. Na katika aina hizi nne tulizungumzia vielezi vya wakati, tukasema ni muda wa kutokea kwa jambo. Yaani jambo linatokea kwa muda gani, na tukapeana mifano, si ndio? Tukasema vielezi vya wakati ni kama vile mwaka ujao, si ndio? Leo hadhuhuri, wao huamka asubuhi na mapema. Kwa hivyo tukasema hivyo ni vielezi vya wakati, asubuhi na mapema. Tulikuwa katika vielezi vya jinsi, na vielezi vya jinsi pia huitwa vielezi vya nini? Namna. Kwa hivyo jinsi ni namna, nataka uelewe jinsi ni namna. Na ukitaka kuelewa namna kwa hali ya kawaida, lazima ujue kuwa ni mitindo tofauti ya kufanya jambo. Namna ni kuna mitindo tofauti ya kufanya jambo, mitindo tofauti. Yaani unasema namna unafanya jambo, kuna mitindo tofauti ya kufanya kitu. Au kuna tofauti ya kufanya mambo tofauti, ndio hapa tunazungumzia namna. Na kwanza kuna namna katika vielezi, kuna namna halisi. Vielezi vya namna kuna aina zingine sita vya namna. Kwanza kuna namna halisi, pili tulisema kuna namna hali, kisha kuna namna ala, kuna namna mfanano, kuna namna nini tena? Vigizi, na kisha mwisho kuna vikariri. Kwa hivyo wakati tunazungumzia jinsi au namna, ina jinsi hizi sita. Tukianza na namna halisi, ni kielezi ambacho wakati wote kinatumika kikiwa kimoja tu. Katika sentensi unapata kikiwa kimoja, hakiwezi kikatumika na kingine. Kwa mfano katika sentensi tunatembea upesi mno. Mno ndio kielezi cha namna halisi, namna halisi. Au unasema mwambie akimbie nini kabisa. Kwa hivyo inaelezea zaidi kuhusu kitenzi kukimbia. Kwa hivyo kabisa inakuwa ni kielezi cha namna halisi. Pia utaondoka asubuhi zaidi. Unaona, elezea kuhusu kuondoka kitenzi. Kwa hivyo zaidi ndio inakuwa kielezi cha namna halisi. Kisha pili, kuna namna hali. Na vielezi vya namna huletwa sana kwenye mtihani. Namna hali ni mwelekeo wa kitu. Yaani kitu kinaelekea wapi? Hali yake ya kitu kinaelekea wapi? Yaani unafafanua kile kitendo kinaelekea wapi au mwelekeo wake. Kwa mfano unasema aliondoka ghafla. Aliondoka ghafla kabla mkutano haujaanza. Ile ghafla ndicho kielezi cha namna hali. Pia unaweza kusema nyumba ile ilijengwa pole pole sana. Pole pole sana. Kwa hivyo pole pole sana, ile pole pole. Si unaona hapo kuna vielezi viwili. Cha kwanza pole pole ndio kuonyesha namna hali. Hali nimekwambia ni mwelekeo wa kitu. Yaani kitu kinaenda wapi? Kinaelekea wapi? Ndio hali. Au unasema nenda taratibu atakusikiliza. Si ni taratibu? Taratibu ndio kielezi cha namna hali. Pia tulitembea upesi mvua ilipoanza kunyesha. Upesi ndicho kielezi cha namna hali. Kisha kuna namna ala. Yaani hapa ni kifaa kilichotumiwa au kitumizi. Tunakiita kitumizi au kifaa kilichotumiwa.
Kutendea jambo au kutekeleza jambo fulani. Kifaa kipi kilitumiwa? Kwa mfano unasema nilishona nguo yangu kwa sindano, si ndio? Kwa hivyo sindano peke yake ndio nini? Ndio kielezi cha namna nini? Ala. Unasema walikula kwa mikono. Kielezi cha namna ala ni nini? Mikono. Vizuri. Mtalima wali kwa jembe. Jembe. Tutasafiri kwa ndege. Vizuri sana. Aliandika kwa kalamu. Vizuri. Kisha kuna vielezi vya namna mfanano. Wakati wote nataka ukumbuke mfanano kabla sijakuelezea. Lazima vianze kwa ki au vi. Lazima zianze kwa ki au vi. Lazima. Mojawapo. Na namna mfanano ni kule kufananisha. Unafananisha kitu kimoja na kingine. Au tunaweza kusema unaweza kulinganisha. Nyumba yake imejengwa Kiafrika kabisa. Kielezi cha namna mfanano hapo ni nini? Kiafrika. Acha kufanya mambo kitoto. Kwa hivyo kielezi cha namna mfanano. Waumini wamepanga foleni kijeshi. Kijeshi, vizuri sana. Wanakaa pamoja kirafiki. Tulisimamiwa kikoloni hadi tulipoikamilisha kazi yetu. Kikoloni, vizuri. Kwa hivyo hivyo ni vielezi vya namna mfanano. Kisha kuna vielezi vya namna viigizi. Hivi ni rahisi sana. Unajua tanakali za sauti. Kwa hivyo viigizi, kuiga. Unaiga sauti, ni kule kuiga sauti. Kwa mfano sauti ya vitendo vinavyotendeka, unaiga ile sauti ya vitendo. Kwa sababu tulisema vielezi vinaelezea zaidi kuhusu vitenzi, vivumishi na vielezi vingine. Kwa hivyo unaiga ile sauti ya nini? Ya vitenzi vinavyozungumziwa. Alianguka matopeni. Matopeni ni tapwi, tapwi. Cheka tu. Afadhali ukumbuke, utakuwa unatumia kwenye insha. Maji yalichururika chiriri. Akifurahi ucheka. Kwe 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 we. Walitulia mwalimu alipoingia vizuri. Matone ya mvua yalidondoka. Vizuri, do do do. Kwa hivyo do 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 ndio kielezi cha namna kiigizi. Kisha mwisho kuna vielezi vya namna vikariri. Na tulisema vikariri ni kurudia rudia. Vinakariri. Wakati unakariri mashairi si unarudia rudia? Unarudia rudia sehemu moja. Kwa mfano, mpishi alipika chakula haraka haraka. Unafikiria namna kikariri ni gani? Vizuri. Ndama amebebwa hobela hobela muda mfupi tu baada ya kuzaliwa. Haya, endelea kuimba kimya kimya ili uweze kukumbuka wimbo. Mbwa waliraruararua vipande vitande. Mwanafunzi aliyefuzu alibebwa juu juu. Vizuri. Kisha kufika pale twende katika vielezi vya idadi. Na idadi huonyesha jambo limetokea mara ngapi. Jambo limetokea mara ngapi. Na hapa nazungumzia mara ngapi kwa sababu si ni kile kitendo. Ni jambo, ni kitenzi kimetokea mara ngapi. Kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi. Na unajua kuna idadi kamili na idadi ya jumla, lakini tutafunza kwa pamoja. Kwa mfano, aliniita mara mbili wala sikumsikia. Kielezi cha idadi hapo ni kipi? Mara mbili. Vizuri sana. Nilitembelea jiji la Mombasa mara moja tu. Mara moja ndiyo kielezi cha idadi. Kila siku yeye huja mahali hapa kutujulia hali. Kila siku. Vizuri sana. Watapanda tena miti katika kisehemu hicho. Tena. Vizuri, ndio kielezi cha idadi. Mvua hunyesha mara nyingi katika eneo hilo.
Mara nyingi. Vizuri. Ni nadra sana popo kuruka mchana. Ni nadra sana popo kuruka mchana. Nadra. Nadra ndio inaonyesha idadi. Haya, tuangalie. Wao hufanya uchaguzi wa viongozi mara moja miaka miwili. Mara moja. Kwa mara nyingine tumewakaribisha. Mara nyingine, mara nyingine. Kisha tuende kwa vielezi vya mahali. Kwa hivyo hivi hueleza mahali au sehemu kitendo kilitokea. Sehemu kitendo kilipotokea. Sehemu gani? Kumbuka nilikwambia kielezi kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Kwa mfano, tuliishi Machakos kabla ya kuhamia Nakuru. Kielezi cha mahali Machakos na pia Nakuru. Vizuri. Tulizuru mto Nile mwaka jana. Shule yako iko Nairobi. Ndege yetu ilitua Cairo. Ulipokuwa ukinitafuta nilikuwa Thika. Thika, vizuri. Na hapo tunakamilisha. Wakati mwingine utapata kuna vielezi vya namna vya mahali, samahani. Kuna vielezi vya mahali ambavyo ni kiambishi na vinawekwa mwishoni mwa nomino. Kiambishi ni huwekwa mwishoni mwa nomino. Usisahau hayo. Kuna vielezi ambavyo huwekwa mwishoni mwa nomino na vinakuwa kielezi ni. Kwa hivyo kiambishi ni huambishwa mwishoni mwa nomino ili kufanya nomino hiyo kutumika kama kielezi. Ingia chumbani na utulie. Chumba kikiwa peke yake ni nomino, lakini ikiongezwa ni inakuwa nini? Kielezi. Unasikia? Kwa hivyo wakati mwingine vielezi vya mahali vinaweza kuwa viambishi, samahani. Vielezi vya mahali vinaweza kuwa maneno ambayo ni nomino kisha yanaongezewa kiambishi ni pale mwishoni kuwa kielezi. Kwa mfano unasema hapa darasa. Darasa katika hali ya kawaida, katika aina za maneno darasa ni nomino, si ndio? Lakini ukipachika ni unasema darasani. Sasa inakuwa nini? Inakuwa kielezi. Shule ukipachika ni inakuwa shuleni. Sasa shule ilikuwa nomino, ikiwa shuleni inakuwa nini? Kielezi. Sikiliza sentensi. Mbuzi wangu wamepotea vichakani. Kielezi cha mahali kichakani. Vizuri. Mjomba wako huuza nini sokoni? Kuna vitabu vya kutosha maktabani. Ingia chumbani na utulie. Ukipachika ni katika hiyo nomino inakuwa nini? Kielezi cha mahali. Kisha pia kumbuka viambishi vya mahali vingine kama vile vya po, ko, mo. Si ulisoma shule ya msingi? Hivi pia ni vielezi vya mahali. Kwa mfano unaweza kusema hapa ndipo ninapofanya kazi. Ile po katika kitenzi inakuwa ni kielezi cha mahali. Ninapofanya kazi, ile po. Hakumbuki ni wapi walikokutana. Ile ko, si ndio? Humo wanamolala ndimo mnamoafaa. Ile mo, si ndio? Mo. Kwa hivyo hapo inakuwa kiambishi peke yake. Umeelewa? Kwa hivyo tufike pale, nataka tupige hatua. Fungua kitabu chako